Tunaweza kukuandalia muda si mrefu hivi. Acha tuweze kuelekea mapumziko mafupi tu, alafu tukirudi tutakuwa tunafululiza moja kwa moja, au sio? Yes, inakuwaje jamani? Tayari tunajuzwa kwamba mgeni kashaingia, mgeni kashafika. Mgeni kashafika, mgeni anajua kusave. Kama kuna mtu anajua kusave time, by the way, atakuwa anaweza kunipatia siri moja safi ya kuweza kurauka asubuhi. Maanake anakimvua hapa na pale. Ameweza kunifurahisha sana. Inakuwaje Papa Edu?
Niko fiti.
Mambo mazuri?
Mambo fiti kabisa. Naona upande wa pili huko ni masuala ya bajeti bajeti.
Nakwambia bajeti.
Kwani inasomwa leo ama?
By the way, ndio kwa maana nataka mgeni leo aweze kutuelezea.
Aha.
Manake watu wengi huwa wanafahamu kwamba bajeti iko na mwezi fulani tu wa kusomwa.
Mhm.
Sasa nataka mgeni leo atakuwa anatuelezea masuala hayo.
Aha.
Maanake tukianza kuelezea bajeti atashangaa, ama yule msikilizaji atashangaa, kwani tushafika mwezi gani? Juni ama Julai?
Mwezi wa sita bro, mimi najua kwa Kiswahili. Sasa sijui ni Juni.
Okay.
Bado unaweza kutaja Juni, kumbe Juni ni mwezi wa 8. Sasa heri nitaje ule mwezi wenye najua. Lakini yote tisa, ndugu mpenzi msikilizaji, ni kwamba kama ndo mwanzo unategea, hii ni Kenya Magazetini hapa ndani ya Shifaa Radio. Tunaye mgeni studioni ambaye bila shaka atakuwa tunampatia fursa kuweza kujitambulisha, atatujuza yeye ni nani, anahusika na masuala gani ama ni masuala gani ambayo anajibidisha nayo zaidi.
Okay.
Lakini mada kuu leo ambayo tutakuwa tunaweza kuangazia, tutakuwa tunaweza kuangazia kwa kina bajeti. Lakini bajeti hii ambayo tutakuwa tunaweza kuzungumzia leo, wajua unapotaja budget inakuwa allocated in various sijui tutasema ni dimension ama various fields ama various areas. Kuna katika sekta ya afya, kuna sekta ya kilimo, kuna sekta ya elimu, kuna sekta ya uchumi, na masuala mazima ya infrastructure hapa. Lakini leo tutakuwa tuna base specific katika sekta hii ya afya bila shaka, ili tuweze kufahamu bajeti kuna kwenda vipi, tunapotaja bajeti na afya zinahusiana vipi. Afya katika sekta afya imeweza kutengewa pengine bajeti ya pesa ngapi, na bajeti ya kwenye afya inafaa kutumika vipi? Maanake unaweza pata wameweka bajeti katika afya, lakini unapokwenda kule hospitali maajabu unapata kwamba hakuna dawa.
By the way, hilo ndo baadhi ya swala ambalo nataka mgeni wetu leo atuelezee. Maanake unaangalia ile budget allocation, ukifika pale ile hali ya hospitali hata wewe mwenyewe inakuhuzunisha. Ushatamani kulia na wewe si mgonjwa.
Bana, yani unashindwa, unapata mtu analalamika zaidi. Ni kwamba amekwenda hospitali lakini hakuna dawa. Alafu kitu ambacho kinauma zaidi, daktari anamwandikia kila kitu, anampima, na lakini anajua wazi kule kwa pharmacy hakuna dawa.
Okay.
So ni kitu ambacho kinavunja moyo wengi. Hivi majuzi tumeweza kuona watu wakiweza kulalamika kuhusiana na hii bima mpya.
Iya, ni Shifa Masha.
Sijui ni shama ni sijui wanachange kutoka Shifa ama Sha.
Sema zote.
Bila shaka tutakuwa tunaweza kutambua zaidi ni Shif ama ni Sha. Lakini bila shaka tumeona Wakenya wengi wakiweza kulalamika kwamba wanakwenda kule hospitalini alafu wanapata hii bima yao haifanyi kazi, wanaambiwa bado waingie mfukoni waweze kutoa hela ili ziweze kuwasaidia. So leo tutakuwa tunaweza kuangazia swala hili kwa kina, kuanzia bajeti. Tufafanue bajeti mtu aweze kufahamu pengine hii bajeti tunapoongea kuhusu what is a budget in short. Bajeti ni kitu gani, na hii allocation ya afya huwa inapewa pesa ngapi na inafaa kutumika vipi kiufupi.
Okay.
Aha.
Kwa hivyo sijui itakuwa sijui tumkaribishe ama tungoje ngoje, sijui unasemaje?
Aha. Bila shaka acha tusikize mwelekezi wa kipindi upande wa pili. Kama atakuwa yuko tayari itakuwa tunaweza kwenda live.
Moja kwa moja katika zile kurasa zetu za kijamii kwenye Facebook, Instagram na Twitter, bila kusahau pale kwenye TikTok at Al Shifaa Media Kenya.
Okay.
Alafu vile vile endapo mgeni atakuwa anataka kwenda live yake, atakuwa anatujuza anakwenda kwa kurasa Aha.
Anapatikana wapi? Unajua sasa kila mtu by the way yuko social media. Unapata daktari anafanya surgery lakini yuko live TikTok. Anasema send the lion. Nakwambia inakubidi umepona bro.
Daktari anafanya operation afu unasikia tap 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 tap.
Anafanya operation lakini tap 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 tap. Ushaona. Kwa hivyo tuko live by the way, tuko live kwenye kurasa zetu zote Facebook, YouTube. Tuko live pale, unaweza kutupata na tukaweza kuona inakuwa vipi. Kwa hivyo nitakuwa nachukua fursa hii kuweza kumkaribisha guest wetu, simjui jina. Maanake nikisema namjua watu wataanza kunisumbua. Oh, ache mwenyewe ajitambulishe tuweze kuona inakuwa vipi. Hata Papa Edu pia azoe kusikia majina mazuri mazuri. Amezoea tu sijui Isa, majina ya kiajabu ajabu tu. Hata inakuwaje? Karibu.
Shukran sana Rajab. Ningependa kusalimia wasikilizaji wa Al Shifaa. Asanteni sana kwa kujiunga nasi leo.
Okay.
Kwa majina naitwa Darmi Jattani. Kuzaliwa mimi nimetoka Marsabit County, kule boda na Kenya na Ethiopia, lakini nafanya kazi Nairobi na kazi yangu kuu hasa ni ukaguzi wa bajeti za serikali na kuhamasisha wananchi jinsi matumizi yao na mahitaji yao basi inaweza kuwekwa kwa bajeti kila mwaka, kwa sababu pia tunajua ugatuzi ilikuwa ikaribishe serikali na wananchi, lakini hatuoni hiyo ikifanyika.
Okay. Okay.
Wananchi bado wanalalamika hawapati mahitaji zao. Sasa tukaona basi ni muhimu sana kuhamasisha wananchi na pia kuweka ile pressure kwa wanasiasa ili waweze kutumia hizo pesa za wananchi kwa njia ipasavyo na inafuatilia sheria za Kenya.
Okay. Na kabla tuendelee Papa Edu, kuna kitu ameelezea kikanipatia motisha na kikanishangaza. Maanake kuna watu hata hapa Mombasa kuna wanatoka eneo fulani wanasema kwamba eneo letu hatuwezi fanikiwa. Lakini mgeni wetu ametoka Marsabit.
Marsabit.
Marsabit, ukisikia Marsabit unajua nini?
Bana, uko ukisikia Marsabit unajua ametoka hatua ndefu sana.
Wewe hata ukipigwa transfer leo kuelekea Marsabit unaambia bosi, oya, acha nifagie ofisi. Lakini katokea Marsabit na akapiga hatua hadi kufikia sasa hivi, yeye ndiye anaelezea watu by the way, and I think Marsabit, kwa hivyo watu wanaelewa story na budget.
Serikali yetu pia inatusumbua tu vile pia,
Inakoroga kabisa. Hivi umekorogeka?
lakini tunaendelea kujikaza.
Okay, na nini hicho haswa ambacho kiliweza kuchangia kwamba ukaona kwamba mimi nataka budget, yani specialize na budget tuna si kwamba kitu kingine vile?
Unajua, alafu bajeti ni masuala ambayo yanahusiana na hela hela. Alafu umri sasa, na hizo ofisi ambazo unataja, sijui wanakuchukulia vipi kwanza, kitu ya kwanza.
Umri mdogo kweli.
Kwanza mimi ni economist, nimesoma mambo ya uchumi na haswa kwa uchumi tena nikaamua hizi mambo za bajeti na jinsi serikali inatumia pesa ni muhimu sana kwa sababu hizo ni ushuru zetu.
Okay.
Hawa sisi ndo tumewaajiri ili waweze kutufanyia kazi, na pia tunaona bado Kenya kuna kiwango fulani ya umaskini tungependa ibadilike. Ndio nikaona njia haswa nzuri sana ya kuweza kubadilisha maisha ya wananchi ni kuhakikisha kwamba hiyo bajeti iko na mahitaji zao na serikali inatumia hiyo ushuru inapata kama mapato kutoka wananchi inatumika vizuri. Bila bajeti, amesema bajeti ni mambo ya hela. Serikali wanaweza tuahidi tutajenga barabara, tutajenga hospitali, mtapata madawa, lakini kama ile bajeti nayo haijatengwa ili hizo mahitaji ziweze kutimizwa, basi hiyo inakuwa tu ni siasa na mambo ya kutangaza kando ya barabara.
Okay.
Ndio maana basi ni muhimu sana, na pia nimependelea jinsi mmesema Kawaida watu wa mambo ya bajeti wanajua tu ni mwezi wa 6 peke yake, lakini ndio maana tumeanzisha hii mradi ili wananchi wajue kwamba bajeti sio mwezi wa 6 peke yake, lakini mwaka mzima ni mzuri sana kufuatilia jinsi hiyo pesa yako inatumika na jinsi ile bajeti ambayo ilipitizwa mwezi wa 6 lazima tufuatilie tuhakikishe kwamba iko kutekelezwa jinsi ipasavyo.
Mhm. Okay. Mhm. Mhm. Okay, kwa hivyo unamaanisha kwamba bajeti inasoma mwezi wa 6 ama 7, mwisho wa mwezi wa 6, lakini kuna awamu ambayo hupitia kabla kufikia pale.
Mwisho wa mwezi wa 6.
Labda ukaweza kuelezea msikilizaji ni awamu gani hizi ambazo bajeti hii hupitia?
Ukiangalia hiyo inaitwa budget process.
Mhm.
Sasa hiyo process huwa inaendelea mwaka mzima, lakini ile huwa sana watu wanafuatilia ni ile wa mwezi wa 6, kwa sababu kabla hiyo bajeti ipitizwe, katiba na sheria za pesa za jamii inatakikana kwamba mwananchi lazima asikilizwe.
Mhm. Mhm. Okay.
Yani saizi vile bajeti yetu inapangwa, unajua hii serikali mpya ilituahidi bottom up.
Aha.
Mhm.
Na ndio mahitaji ya mwananchi itoke kwake ikienda juu kwa executive na executive iziweke kwa bajeti.
Mhm. Okay.
Lakini kwa muda mrefu tangu mwanzo wa ugatuzi tumeona ni kama inafanyika opposite, yani hivi top down,
Sasa inatoka sasa bottom up imekuwa gani sasa, maendeleo ama haieleweki?
bottom up haieleweki.
Ehe.
Manake hata tutaongelea hii mambo ya SHA, nimesikia mjui shashi na
Mhm.
Aha.
Shashi.
nyinyi ni wanahabari.
Ehe.
Je, yule msikilizaji kama nyinyi wenyewe mmechanganyikiwa?
Wajua, wajua, acha mimi nijitetee.
Acha muaji tetee.
Acha mimi nijitetee.
Ehe.
Wajua wale wasikilizaji ama watazamaji wanapolalamika hata pia nao hawajafahamu. So kuna ile elimu ambao wamekosa kuelezwa kwamba kuna bima ambao wanafaa kukata. Sasa awali ilikuwa ni NHIF. Hiyo kila hata mtoto mdogo anajua ni bima gani. Lakini hii sasa sijui kama jamii haikuhusishwa kuweza kufahamishwa kwamba kuna bima ambayo tutakuwa tuna introduce na inaitwa hivi na hivi.
Mhm.
So unapata mtu atatamka ni SHA, mwingine ni SHIF. So pia nao hawaelewi. Ndio maana lazima tuwe katika miguu yao, tukipata mchanganuzi, mfafanuzi atueleze tuweze kuelewa sote kwa pamoja.
Mhm. Mhm.
Aha.
Asante sana Papa Edu, na nakubaliana na wewe, serikali imejitetea sana, na ukikumbuka hapo mbeleni tulienda hadi kotini kukataa hii SHA,
Aha.
Mhm.
inaitwa Social Health Authority. Hiyo authority sasa ni ofisi ambayo itakuwa inasimamia sasa Social Health Insurance.
Okay.
So ni SHA, lakini ile ingine inaitwa Social Health Insurance, lakini ofisi inayosimamia hiyo SHI ndio sasa SHA.
Ndio sasa. Si unaona sasa. Hapo kuna Mswahili amekaa mahali ashachanganya shi na sha.
Hapa ofisi ya Mtulii leo nikajua.
Akapata.
Lakini nakubaliana na wewe kwamba serikali inajitetea sana,
Ehe.
Aha.
Mhm.
ilihamasisha wananchi,
Mhm.
By the way, ukiangalia idadi kubwa ambao wanatetea ni wale wako kwa serikali.
lakini
Mhm.
They are really defending it kwamba tupatie rais muda, hii system ni system nzuri, lakini huko kwa ground things are totally different.
Mhm.
ukweli na tena ningependa kusisitiza sana, na hii ni serikali iliyotuahidi bottom up,
Aha.
Mhm.
mahitaji yetu ndio watakuwa wanasikiza, lakini pia hii SHA inaonekana ya kwamba ni swala lao, alafu wakatuletea sisi kama wananchi.
Mhm. Mhm.
Na chenye kinanisikitisha sana ni hiyo ukosaji wa uhamasishaji wa wananchi, kwa sababu watu wengi sana, yani kila mahali unaenda hakuna mtu anaelewa ishi inapaswa kufanya kazi vipi, na hiyo ni kosa kubwa sana.
Okay. Mhm. Mhm.
Manake tena uaminifu kwa serikali tumeona na hizi maandamano huu mwaka, na bado kuna ile tension, yani uaminifu kwa serikali tunaona imeshuka chini sana.
Mhm. Okay.
Yani wananchi hawaamini serikali iko na uzuri wetu kwa moyo wao, na mambo kama haya ndo sasa inaharibu hiyo public trust kwa serikali, na ni jukumu lao kabisa kuhamasisha watu ndo kila mtu aielewe.
Mhm.
Manake unaenda hospitali wanasema hiyo process ni automatic, yani moja kwa moja ukifika unakuwa registered. Na pia kuna ile jambo la tulikuwa tayari kwenye NHIF.
Wanasema tumewahamisha kwa SHA, lakini hiyo si registration, hiyo ni validation. Sasa pia wananchi sasa tunaulizana, serikali ni ile moja, mbona tena nihitaji kujisajilisha kama bado nilikuwa NHIF? Na pia kuna watu washasajili, lakini wanasema zile pesa walikuwa wamechangisha kule kwa NHIF bado haijahamishwa kwa hiyo website ya SHA sasa.
Okay.
Kuna issues nyingi, lakini si Waswahili husema maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge.
Lazima uyaoge.
Sasa imepitizwa, ni sheria, tumejipata hapa sasa ni kushikana na kuhakikisha kwamba inatekelezwa vizuri na mahitaji yetu kwa sekta ya afya itaweza kutimizwa.
Okay.
Bila shaka awali umezungumzia kwamba issue ya budget is a long term process ambayo inakuwa hadi inafika ule mwezi ambao bajeti inasomwa. Je, katika maandalizi haya ya bajeti wa Kenya huwa wanahusishwa vipi ama ni njia gani ambazo zinatumika kwamba wanaandaa hii bajeti hadi ifike wakati uone sekta fulani imepewa mgao fulani, sekta hii imepewa mgao fulani? Je, wananchi wanahusishwa ama ni mambo tu ya walio juu peke yake?
Katiba inasema wananchi wahusishwe na pia sheria za pesa za jamii inasema kwamba wananchi wahusishwe kwa hiyo stage yote, yani wahusishwe. Lakini pia kama mtu amefanya kazi sana kwa hii sekta ya mambo ya bajeti, unaona kwamba wanaifanya ili tu yani watick wamesema wamefanya, lakini ile yani haina uzito. Yani zile maoni za raia hatujaona zikiongezwa kwenye bajeti. Yani wataitwa na watasikilizwa, lakini hatuoni hizo mahitaji zikiwekwa kwenye bajeti. Lakini pia acha nirudi hapo nyuma kidogo. Ndio kaunti iweze kujipanga na waseme sekta ya afya itapata kiwango hii, ya mambo ya agriculture itapata kiwango hii, ni ile fedha kaunti iko nayo kwa hiyo mwaka ndio inaweza basi kuambia jinsi watagawa hizo pesa. Na hii pesa kaunti, kuna zile pesa kaunti yenyewe inakusanya inaitwa own source revenue, alafu pia kuna zile pesa serikali kuu kutoka kule Nairobi inatumia serikali za kaunti. Sasa hiyo pesa wakishajua kwamba huu mwaka watapata labda bilioni 17, ndo sasa kaunti itatumia hiyo bilioni 17 iweze kugawa kwa hizo sekta. Lakini ukiangalia hii kaunti sana sana ile kiwango kubwa ya bajeti inaenda kwa sekta ya afya. Ndio maana basi ni muhimu kama kiwango kubwa inaenda kwa hii sekta ya afya, basi mbona mkazi wa hii kaunti bado anaona mashida akienda hospitali na bado kuna hizi pesa zote za kaunti ambazo zinatengwa kando kwa mahitaji ya sekta ya afya.
Okay.
Lakini pia tukiona kwa hii bajeti ya afya kuna mambo tukikagua tunaona hii kaunti kuna ile bajeti ya recurrent, alafu kuna ile development. Hii development ni mambo ya maendeleo kama kujenga dispensary, kujenga mahospitali, kununua ambulensi. Lakini pia ukiangalia ile recurrent ndio sasa mishahara za madaktari, nurses na wafanyikazi wa hiyo sekta. Ukiangalia hiyo bajeti mbili, hapo kwa mshahara tunaona bajeti haiko mbaya, inatekelezwa vizuri.
Ya kwa maana hata kabla uendelee, nilikuwa napitia program based budget ya 2023 na 2024.
Yes. Yes. Aha.
I think the mission of Mombasa County ni kwamba wanataka kuhakikisha kwamba hali ya afya ama huduma za afya ziko katika kiwango chake. Lakini ukiangalia ile ripoti yao wanasema kwamba waliweza kupata an increase figure ya 0.8 billion, ambapo walipata 2.6 billion, wakaongezewa 3.4 billion in another financial year. Lakini wanasema kwamba 80% goes to remuneration of personnel and the rest distribution to development. Yani 80% inaenda kwa mishahara, the rest inaenda kwa mahuduma ya maendeleo. Lakini sasa bado wanasema kwamba ile access ya development funds inakuwa ngumu sana kushinda ile access ya pesa ya mishahara. Inafanyikaje hayo?
Kwanza ningependa kusisitiza hii issue si ya hii kaunti peke yake. Tumeona kwa kaunti zote Kenya na pia serikali kuu.
Ya kwamba hapo kwa mishahara au maafisa wanajipenda sana. Na pia tunaona kwamba wakati ile mapato walikuwa wanatarajia imekuja chini na ile walikuwa wanatarajia, ni mambo ya maendeleo ndio inawekwa kando kuhakikisha kwamba mishahara ziko sawa.
Okay.
Sasa nakubaliana na wewe, lakini pia hii sekta ya afya unaweza elewa mbona hiyo remuneration, hiyo ni kama tu kusema mishahara, mbona iko juu hivyo sana, kwa sababu hii ni sekta yenye inaitwa service based. Kazi haswa wanafanya ni kukupea hiyo huduma ukienda hospitali. Sasa ndo maana hizo mishahara ziko juu sana, lakini hapo tena ubaya inaingia kwa sababu kama pesa zote za sekta ya afya inaenda kwa kulipa mshahara, basi pesa ya maendeleo itatoka wapi?
Mhm.
Tutoka wapi?
Pesa ya kuweka hizo hospitali ndio zikuwe kwa good condition, na pia kujenga hospitali mpya, maanake kila siku watu wanazaliwa na demand ya hiyo sekta ya afya itazidi tu kuongezeka.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo development ikiwa hivyo chini hivyo, inamaanisha kama napenda sana wewe ni mtu ambaye anasoma hizi vitabu za bajeti, maanake ni hivyo tu ndo tutaweza, unajua, kwenda kule kule county assembly na kuambia nimesoma hapa, mlisema mtatimiza hivi na hatujaona kwenye bajeti.
Mhm.
So endelea kuisoma na uendelee kuhamasisha wenzako pia waweze kuisoma. Lakini ukiangalia hiyo program based budget na pia uangalie ile annual development plan ambayo inaonyesha jinsi zile development goals yenye county iko nayo, unakuja unaona kama kwa health sector, hii sekta ya afya, walikuwa wanapanga kujenga dispensary, walikuwa wanapanga kujenga incinerator, mali ya kuchoma takataka kwa mahospitali kwa hii county. Sasa tunaona kwa hizo plan yote, sasa tukisema 100% ilikuwa imepangiwa, 12% peke yake ndo waliweza kutimiza.
Okay.
Basi hii inaonyesha kwamba kuna ile gap kubwa sana, kwa sababu ile asilimia 88 inamaanisha basi haikutimizwa kwa huo mwaka. Hiyo basi inamaanisha ile dispensary wananchi waliahidiwa hawataipata kwa huo mwaka.
Mhm.
Basi tena serikali itafanya hivi, itaisongesha kwa mwaka ujao. Sasa tutafanyia vipi zile maendeleo tulikuwa tushapangia mwaka ujao? Hiyo pia itasongeshwa iende ile mwaka mwingine.
Ya mwaka mwingine
Sasa ndio maana tunasema hii 2030, hii vision 2030, tukiendelea hivi itabaki kwa story.
30. Aha. Sawa, umezungumzia kuhusu swala la bajeti hapa kwamba mwenzangu Rajab anapendelea sana kupekua pekua kuhusu masuala ya bajeti. Pengine mimi kama Mkenya pale ambapo nakusikiza, nimepekua bajeti ya kaunti ya Mombasa, nimeangalia hapo walisema kwamba watakuwa wanajenga hospitali ambayo itakuwa inagharimu pesa fulani, mishahara itakuwa inakwenda kwa asilimia fulani. Nimeona kuna tashwishi kama mambo hayakwendi venye yanahitajika. Mimi kama Mkenya, je, naweza kuchukua hatua gani? Naenda katika ofisi ya gavana ama naenda katika waziri wa afya ama naenda katika bunge la ninio la kaunti? Ni wapi ambapo naweza kwenda pengine nikaweza kushtaki malalamishi kama haya?
Sana sana nadhani hawa wanasiasa wetu wamefanya ikae ya kwamba wao ndo wadosi wetu, yani wao ndo wa kusema, lakini katiba haikupangilia hivyo.
Ndio kusema. Aha.
Yani wako pale ili waweze kutetea mwananchi na mahitaji zetu zinawekwa vizuri kwenye bajeti, lakini all hope is not lost.
Mhm.
Bado kuna opportunities nyingi sana za kuengage na hiyo serikali. Ya kwanza, kuna ile inaitwa public participation. Kila wakati serikali inataka kuanzisha policy mpya ama inataka kutumia pesa, lazima mwananchi aweze kutoa maoni yake. Sasa hiyo ni ya kwanza kwa public participation. Hiyo huwa inatangazwa na wale ward administrators, huwa zinatangazwa tarehe na mwananchi anaweza fika pale atoe maoni yake.
Mhm.
Lakini pia hiyo sasa sana sana inafanyika pale kwa Mwezi wa sita. Mwezi wa sita ikipita sasa, serikali ile pesa wameapproviwa watumie, lazima pia sisi kama mwananchi tufuatilie. Kuna zile baada ya kila miezi 3 kuna ripoti ile huwa inapublishiwa kuonyesha kwa hizo miezi 3 kaunti imetumia ile fedha ilikuwa nayo. Sasa hizo ripoti ndo tunapaswa kuzitumia na kuangalia ni wapi hizo miezi 3 kaunti haikutumia pesa ipasavyo, na kushirikiana na sasa county assembly au wabunge wetu wa county assembly ndio wanaweza wakatusaidia na kuhakikisha kwamba wale county executive, wale ministers wanatekeleza bajeti vizuri. Lakini pia kunakuwa na siasa kubwa sana pale kati ya county assembly na county executive. Tumeona mara nyingi sana county assembly ikiwa na ile power na inatumia power yake vizuri, tumeona wakituma hata magavana nyumbani kwa kaunti zingine. Lakini pia tunaona pia kwa kaunti zingine, yani ni kama wako na uoga wa ule gavana wao. Sasa unaona county assembly inanyamaza wakati gavana na wale ministers wake wanatumia pesa vibaya ama hawatekelezi maoni ya wananchi. Sasa ni lazima tuweke ile pressure kwa hiyo county assembly, wasiwe na hiyo uoga, manake wao ndo wako juu ya governor, wao ndo wako juu ya maminista wa county, na wako pale ili waweze kunitetea mimi kama mwananchi niliyempa kura yangu aende kule kwa bunge kuniwakilisha.
Okay.
So tunasema kwamba weakest link kwa hii nchi yetu ni parliament, na kwa county ni county assembly. Maanake ni wabunge na wa county assembly MCAs wetu ndio wenye wanaweza wakatuokoa. Maanake nikileta shida yangu kwa county assembly, acha nipeane mfano. Mimi kama mwananchi, sheria imenipea hiyo power. Nikiona bajeti ya sekta ya afya, kuna hospitali ilikuwa ijengwe mwaka uliopita na ilianzishwa, pesa ikakatizwa na inaendelea, naweza kuandika basi kwa yule mbunge wangu kule county assembly nimweleze kuna hii project imeenda hivi na naona imesimama, inabidi bado tutembee kilomita nyingi sana kwenda kutafuta matibabu. Basi yule county assembly anaipeleka kule bunge. Akipeleka pale, waziri mkubwa wa hiyo sekta ataitwa aweze kujibu hizo mashtaka, na pia sheria imepea hiyo sasa county assembly ruhusa ya hata kuvuta watu kazi, ruhusa ya kuwapiga faini warudishe kama kuna pesa ya umma ambayo wameipoteza.
Okay.
Lakini ndo maana nasema watu wanatuangusha sana hapa, na ni lazima tuwaeke ile pressure ni our members of county assembly, na pia kule national level, parliament, national assembly, yani wao ndo wanatuangusha sana.
Members of parliament, county assemblies. Okay.
Juu wangekaza mshipi, hatungeona hizi mashida tunaona kwa budget.
Na tukisema kwamba tusiangazie ama tusiweke matumaini yetu yote kwa viongozi hawa, maanake kuwapata pia si rahisi. Kwa yule mwananchi ambaye hana uwezo kuwafikia, anaweza tumia mbinu gani ya kuweza kuweka serikali on toes at the comfort of his or her home, kwamba niko kwa nyumba tu lakini nimesoma hii document, I think I can make the government accountable without going to the leaders?
Yes. Ah, good. Nadhani Gen Z walituonyesha kwamba social media pia iko na ile power, na tumeona kwamba mambo mengi sana yakibadilika kwa sababu ya social media.
Okay.
Tumeona hadi juzi yule ambassador wa Amerika, kule Wakenya wamemsumbua huko Twitter, kule X, ameambiwa arurudi nyumbani na tumeona amesikiza, amerudi.
Amerika.
Hiyo yote ni kuonyesha kwamba kuna bado social media. Kama huyo mbunge ashiki simu na hapatikani pale kwa bunge, pia tunaweza tumia social media kuweka hiyo pressure. Na pia kwa sababu natoka Marsabit County, acha niwaambie story moja fupi sana.
Okay.
Kule Marsabit.
Juzi, yes.
Marsabit.
Sasa juzi wananchi tumezungumza na wao, tumewafunza kuhusu hizi mambo za bajeti na kuonyesha kwamba watu wanakufa na umaskini Marsabit County, na najua mnajua mashida za huko Northern Kenya, masomo yako chini, hakuna matibabu na Hospitali na hadi maji ya kunywa wanakunywa ile maji chafu, ile maji ya brown.
Yeah.
Sasa hawa waheshimiwa wakifika na wakiwatembelea wanakimbia dukani wanawanunulia zile maji ya duka, mineral water.
Mineral.
Lakini juzi tuliwaeleza hapana, muwapeleke hiyo maji pia nyinyi mnakunywa kila siku ndo waone. Na tukaweza kuona pia social media watu.
It's like I saw that pic near circulating kwamba imebidi tuwapatie viongozi wetu maji ya tunayokunywa sisi ndio nao wa feel
Yes. Ile yes.
Okay.
whatever we are feeling. Na ndugu mpenzi msikilizaji na ndugu mpenzi mtazamaji, hii ni Kenya Magazetini.
So
Studioni tunaye mgeni hapa ambapo tunadadavua na kuchanganua masuala mazima ya bajeti, hasa tutakuwa tuna base katika sekta nzima hii ya afya katika kaunti ya Mombasa. Vile vile ukumbuke unayo fursa ya kuweza kuchangia mazungumzo haya. Unaweza kutuvutia waya kupitia 0753444999, 0753 444999 ndio nambari ya simu inakupatia kuja hewani. Naweza kutufuata kwa kurasa za kijamii pale kwenye Facebook, kwenye Instagram na kwenye Twitter @AlShifaaMediaKenya, bila kusahau pale kwenye kurasa zetu za TikTok @AlShifaaMediaKenya. Bila shaka tumeweza kupiga hatua.
Ya, na labda kwa kuuliza swali mgeni wetu alfajiri hii ya leo. Naona kwamba nikiweza kuangalia zile ripoti za bajeti, tuweze kuangalia kaunti tofauti tofauti, tunapata kwamba zile kaunti ambazo zilikuwa allocated a high amount of the budget, maendeleo ni duni sana ikizingatiwa ama ikilinganishwa na zile kaunti ambazo zilipata hela kidogo. Jambo ambalo I think Moha limefanya zile kaunti hususan counties from the northern region zinasema kwamba sisi pia inafika wakati kwamba tuweze kupewa ile pesa ya disaster management. Manake tunachukua muda mrefu kufikia zile kaunti zingine.
Kufikia kaunti zingine.
I think pia sisi tukue considered. Mbona counties ambazo zinapata higher budget maendeleo ni kidogo sana ikizingatiwa na zingine?
Alafu matumizi ambayo si ya kufaa yanakuwa ni mengi yasiohitajika.
Mengi.
nakubaliana nanyi. Huwa inasikitisha sana, lakini pia ni muhimu tukumbuke kwamba hizi kaunti tayari zilikuwa nyuma sana. Kwa hivyo wanahitaji pesa zaidi kuliko kaunti tayari zilikuwa na hizo infrastructure. Manake kuna kaunti kama Marsabit County hatukuwa na barabara ya lami, yani mtoto amezaliwa huko hakuona lami mpaka miaka 8 iliyopita ndio tukaweza kupata hata barabara nzuri. Awali ilikuwa inachukua siku kama 4 hata kwenda safari kutoka kule hadi Nairobi. So kwa sababu tayari kuna ile historical marginalization, kwa Kiingereza inaitwa hivyo, ndio maana katiba ikaweka ikasema ndio hizi kaunti tayari zenye ziko nyuma sana wapewe ile equalization fund, inaitwa equalization fund, waweze kupewa hiyo pesa ndio waweze ku catch up na hizo kaunti tayari ziko na hizo infrastructures kama barabara, hospitali, mashule. Ni muhimu sana kuwapea hiyo equalization fund, lakini pia ni muhimu tuelewe kwamba hiyo equalization fund ilikuwa imepewa muda wa miaka 10 peke yake kutoka siku katiba itapitizwa.
Okay.
Maanake pia hiyo sasa itaisha. Ilikuwa tu ikuwe miaka 10 kwa sababu hawezi pewa milele ndo uweze ku catch up na wenzako.
Yeah, by the way.
So hiyo nayo ni kwa muda tu itapita hiyo equalization fund.
Okay.
Alafu pia umeniuliza swali muhimu sana. Hizi kaunti zinapata mapato zaidi ya kaunti zingine, lakini mbona bado wako nyuma sana? Ya kwanza ni tusisahau umuhimu wa elimu ili kuweza kuhusika kwa mambo za serikali. So unapata kule kiwango cha elimu bado kiko chini sana. Sasa wananchi hawaelewi haki zao na hawaelewi wanapaswa kufuatiliaje pia serikali ili mahitaji yao iweze kufanyika, na unaona kwamba hii imewapea hawa wanasiasa ile ruhusa ya kufanya wanavyotaka. Lakini ukipitia hizo ripoti za bajeti, ni ukweli kusema kwamba hizo counties bado ndizo ziko na kiwango juu cha umaskini, na ungetarajia kwamba kwa sababu wako na hizo level juu za umaskini, basi hizo mapato wanapata lazima iweze kubadilisha maisha ya wananchi, lakini hiyo haifanyiki. Ndio maana hii kazi yetu ni muhimu sana. Tunakagua bajeti, na ndio maana pia Rajab tukawatafuta tukasema, manake mimi kama mtaaluma wa uchumi naweza nikakagua hizo ripoti, lakini Sina.
Acha tupokee simu moja hapa tusikie. Yes, hello Al Shifaa Radio.
Hello?
Yes, hello Al Shifaa Radio.
Imekatika hiyo nadhani.
Haya, kumbuka vile vile bado unayo fursa kuja hewani kuweza kuuliza swali lako ama kuweza kuchangia moja kwa moja kupitia 0753444999 au 0753 444999 ndio nambari ya simu inakupatia fursa kuja hewani. Yes, hello Al Shifaa Radio. Haya, huyu ni kama anatoweka na kupotea, lakini kumbuka bado unayo nafasi ya kuja hewani ama unaweza kudondosha jumbe wako fupi kwenye kurasa zetu zile
Za WhatsApp. Ilikuwa unaendelea, nataka umalizie alafu nicheze clip moja uniambie kama ni kweli na tunaweza tumia mbinu gani kuweza kutatua tatizo hilo. Sijui kama ulikuwa umemaliza, umalizie alafu nicheze clip moja hapo tu niliko nao.
Nilikuwa naelezea mbona hizo kaunti za kule Northern Kenya bado maendeleo iko chini sana, na tumekubaliana kwamba ya kwanza ni kwa sababu pia hapo awali walikuwa nyuma sana. Sasa itachukua muda waweze kufikia kiwango za kaunti kama hii kaunti yenu. Alafu pia swala la pili ni kiwango cha elimu. Unapata kiwango cha elimu iko chini sana. Basi wananchi hawezi waka hold wale wanasiasa accountable na kujitetea na pia kujizungumzia kwa mambo ya bajeti. Lakini tunaona mashirika mengi sasa wakianza kuhamasisha wananchi, na tunatarajia efforts kama hizo basi zitaweza kuonyesha improvements kwa hizo kaunti zetu.
Kuna clip moja hapa Papa Edu, tutakuwa tunaweza kuicheza, alafu mgeni wetu wa leo Darmi aweze kutuambia kama ni kweli masuala haya hutendeka, alafu atuelezee ni mbinu gani ambayo tunaweza tumia kuweza kuepukana na masuala kama haya.
Alafu vile vile kunayo maswali mengi ambayo yamezidi kuulizwa hapa, bila shaka takuwa tunaweza kufungulia awamu ya baadaye ya maswali.
Kwamba
Kunayo maswali kama 10 hapa yameweza kutiririka moja kwa moja ni yakifuatana.
Okay.
Sasa baada akae tayari.
Akae tayari. Sasa acha tuweze kusikiza clip hiyo tuweze kuona inasemaje.
sasa wakati wa devolution kwamba sekta ya afya imedevolviwa, ina pesa inatumwa directly to the county kutoka kwa serikali kuu hapo national, huko central. Lakini hizi fedha kama sasa huku Mombasa tumesikia walipata fedha kama sijui 17 billion kutumia katika afya, mahospitali, madispensary, madaktari, manurses, ma community health promoters, dawa za kukunywa katika hizo mahospitali, gloves, sindano, kila kitu. Kila kitu ambacho unastahili kuona kwa inahitajika ionekane na itumike kwenye hospitali inanunuliwa na hiyo pesa ambayo imetengwa ikapatiwa kwa county. Lakini tumeona leo kwamba kwa hii semina tuko nayo hapa Mombasa na waandishi wa habari hapa Mombasa kwamba pesa nyingi kupitiana na hiyo ripoti tuliposoma inapotea, inaenda haitumiki. Wanapanga pengine watatumia 7 billion kwa kuimmunize ama kununua madawa ama kujenga mahospitali, kiasi kubwa haitumiki kwa hiyo njia.
Yaani umeweza kusikiza clip hiyo Darmi, na clip nitakuwa nakuuliza swali kulingana na clip hiyo kwamba nikipitia final draft ya the budget ya Mombasa County 2024-2025, naona Papa Edu ukiangalia hapa kuna pesa 40 million ambazo zimekuwa allocated kwa ile renovation ya uwanja wa Mbuzi. Sijui kama unajua uwanja wa Mbuzi.
Bila shaka ni uwanja ambao siku za wiki ya nyuma hivi gavana ameweza kufika pale na wanaharakati pia ni kama wamefika pale wakitaka kufahamu vipi gavana allocation ilifanywa, kila kitu kilifanywa, mbona miaka nenda miaka rudi hali bado ni hivyo.
Wamefika pale. Vipi inakuwa vipi? Kwa hivyo ukiangalia ile draft unapata kwamba kuna zile pesa ambazo zinakuwa allocated kila mwaka, lakini uwanja huu umekuwa hivyo miaka nenda miaka rudi. Je, hizi pesa ambazo zinakuwa allocated huwa zinaenda wapi? Kuna mahali ambapo huwa zinarudishwa ama ni hivyo tu?
Na baada ya ule mwaka ambao kipindi nafaa kutumika, je, kuna watu wanakwenda waulize hizi pesa zimekwenda wapi, na kama hazijatumika mnaweza kuziregesha?
Ha.
Acha kwanza nianze na hiyo clip uliyoicheza.
Aha.
Ameeleza kwamba mwaka uliopita Mombasa County ilipata bilioni 17, na hiyo haikutumika kwa sekta ya afya peke yake, hiyo ilikuwa ya kaunti nzima, lakini ile kiwango ilienda kwa sekta ya afya ilikuwa kama bilioni 4.7 hivi ndio ilienda kwa sekta ya afya.
Okay.
Lakini ameisema vizuri sana. Sekta ya afya ilikuwa ikipanga pale mwaka ukianza pale Julai, sasa July 1st, serikali ilikuwa imepanga kwamba itaweza kutumia hiyo bilioni 4.7 kwa hiyo sekta ya afya, lakini tunaona mwaka ulipoisha walikuwa tu wametumia bilioni 2.9. Nini ilifanyika basi kwa ile bilioni 1 yenye hatukuona ikitimizwa kwa huo mwaka? So cha kwanza muhimu ni kaunti ikipanga ile bajeti, huwa ile pesa watatumia kutekeleza hiyo bajeti ni kama yani wanatumaini wataipata. Sasa mara nyingi unapata hiyo pesa haitafika hiyo kiwango. Ni kama tu kwako nyumbani, ukipanga ile bajeti yako ya mwisho wa mwezi, unatarajia Al Shifaa itakulipa labda shilingi 20,000, 10,000 utalipa kodi ya nyumba, 5,000 ununue chakula, 5,000 utumie kama transport ya. Lakini unapata labda Al Shifaa wapate shida kidogo, waseme huu mwezi tutakulipa tu 10,000. Sasa unaona pale itabidi labda uambie landlord, huu mwezi itabidi labda umesubiri kidogo, unipe hadi mwezi ujao.
Inabidi umebeba virago hadi ofisini.
Ama pia uhame ukose mahali pa kuishi huo mwezi. Sasa pia kaunti ni vile vile wanapanga watakusanya pesa kiwango fulani, na hiyo pesa ndio itatumika sasa kuweza kutekeleza hiyo bajeti ya sekta ya afya.
Okay.
Sasa nini inafanyika hiyo pesa isipopatikana? Inabidi sasa pia kaunti ikuwe na mkutano yao kidogo na wapange jinsi ile kidogo tumepata tutagawa vipi iweze kutekeleza. Na ndio maana unaona mara nyingi sana juu hawezi wakajinyima mishahara. Hata mimi ningekuwa pale ningehakikisha mishahara yangu iko kwanza.
Iko pale. Aha.
Sasa unapata sana sana basi ni hiyo pesa ya maendeleo ndio inasafa sana, ndio inatolewa hapo, ndio at least watu wapate hiyo ya mishahara. Lakini nayo tena hiyo iko na shida, tunalipa watu mishahara lakini hakuna infrastructure. Sasa inabidi basi kukuwe na ile balance. Kwanza sekta ya health ni mbaya sana. Ukiangalia mwaka uliopita financial year 2022-2023, development budget ya hii county ya health sector ilikuwa 1% peke yake. 1%. Na ujue mwaka ukiisha inapaswa kukua 100% ama ikuwe karibu sana na hiyo 100, lakini ilikuwa 1%.
100. Karibu. Aha.
Hiyo inamaanisha zile plan yote ya maendeleo ilikuwa kwa sekta ya afya huo mwaka basi hazikutimizwa, na hiyo basi inamaanisha service delivery kwa mwananchi itakuwa ya kiwango cha chini sana.
Itakuwa kiwango chini, naam.
Haya, hiyo ndo ya kuclarify hiyo clip umeicheza. Alafu umeniuliza nini inafanyika kwa pesa. Sasa kutoka serikali ya juu, serikali kuu kule, wanatuma mapato kwa makaunti, kwa account fulani inaitwa County Revenue Fund. Sasa county ikishaambiwa pesa imewekwa pale, lazima watayarishe bajeti zao na waombe control of budget, yule mdhibiti kuu wa bajeti awape ruhusa waweze kutoa hizo pesa kwenye hiyo account na waweze kutekeleza bajeti. Sasa mwaka ukiisha, pale tumefika tarehe 30 mwezi wa 6, kama pesa imebaki, na tena ni mbaya sana that county zinapewa pesa, lakini unawezaje shindwa kutumia pesa, unarudisha pesa? Saa hiyo pia ni jambo la
La
Hebu
kukasirisha sana kidogo.
kukasirisha. Yaani una
ngoja ngoja ngoja. Yaani serikali inasema haina pesa, lakini kuna pesa ambazo walipewa na wameshindwa kutumia,
Aha.
Ukweli.
wanazirudisha.
Aha.
Inarudi
Na
Kinaya hicho bro.
pale
kuna maendeleo yamekosekana.
Na kuna maendeleo yamekosekana.
Kuna dawa hakuna.
na kuna contractors hawajalipwa ile pending bill yani, lakini bado hiyo pesa inabaki.
Aha.
Ndo pia mdhibiti kuu wa bajeti alikuwa anaongelea hii county akisema mwaka uliopita akaunti zikifungwa walikuwa na milioni kama 700, almost 700 million kwenye akaunti, lakini hizo pesa hata na kuna makontrakta kama bilioni hawajalipwa.
Kwenye akaunti. Vile hawajalipwa.
Sasa ndio pia mdhibiti kuu wa bajeti anawauliza mbona mwache hiyo pesa ikikaa pale kwa account na mko na hizi deni zote bado hamjalipa. So inasikitisha, lakini hiyo pesa sasa mwaka ikiisha hawezi tumia, lazima irudi tena kwa ile account, ndo kwa mwaka ujao waiweke kwa bajeti na waombe tena ruhusa ya kuitumia.
Yaani pesa ni zako lakini unaomba ruhusa kuzitumia.
Kutumia. Kuna Mama Nuru anasema anatutizama kutoka kaunti ya Kilifi. Though amesema nimeona mnazungumzia sana sana bajeti kutoka kaunti ya Mombasa, lakini katika audio ambayo mmeweza kucheza mmeweza kusema kwamba hizi pesa wa katika sekta ya afya huwa zinapangwa kulipa, umetaja community health workers ama community volunteers, jua wanaitwa, kuna jina ambao wanatumiwa kuitwa health promoters kwa sasa.
Health promoters.
Wanasema mbona kaunti zingine watu wanalipwa vizuri, unasikia ukipiga simu kaunti za Kwale unasikia hawa health promoters wamepewa pesa hata kama ni kidogo ya kujimudu katika maisha yao, lakini mbona kaunti zingine hatupati? Tatizo ni wapi? Ama hatuko katika hiyo bajeti, katika hiyo sekta ya afya hatujatambuliwa ama ni kivipi?
Unajua ugatuzi ilifanya mambo ya kiafya ikuwe kazi ya serikali ya kaunti. Zamani ile wakati ilikuwa national level kule serikali kuu, kulikuwa na ofisi moja ambayo inasema hivi ndo madaktari watalipwa, hivi ndo nurses watalipwa, hivi ndo mtu anaosha hospitali atalipwa. Sasa kwa sababu health imekuwa devolved, kila county imepewa hiyo freedom ya kupanga vile italipa watu. Ndio maana basi unaweza kuona hiyo tofauti kwa makaunti, juu unaweza pata labda Kwale County inadhamini sana sekta ya afya na wako tayari kuwalipa vizuri. Utapata labda Kilifi County wako na priorities zingine, labda yao ni climate change ndo priority kwao. Sa unapata hiyo ndo, na pia hii sio challenge ya health sector peke yake, tumeona pia kwa sekta ya elimu, ile ECD, wale walimu wa nursery. Kuna county ambayo imepea hiyo sekta kipaumbele na wanawalipa vizuri, alafu kuna county zingine ya walimu wa nursery wanalipwa vibaya sana.
Okay.
Sasa ni kwa sababu ya devolution, na hiyo ni function ya county government. Sasa kila county government iko huru kuamua itawalipa vipi. So hiyo sasa ni masuala ya kusumbuana na county yao, ndio county iweze kuweka bajeti nzuri kwa malipo ya wa community health promoters.
Okay.
Na tafadhali wa community health promoters ni muhimu sana, kwa sababu sio kila mtu anaweza kufika kule hospitali, na our community health promoters, hiyo idea ya kuwaleta ndio waweze kuzunguka wakaribishie watu hiyo elimu ya mambo ya afya na hizo test rahisi rahisi wakaribishie wananchi.
Okay.
So kwa hivyo ni swala muhimu sana, lakini umwambie asife moyo, manake tukimaliza hapa tunakuja kule Kilifi na tutaweza pia kuhusishana na serikali ya Kilifi ndio tuweze kuelezea maswala kama haya.
Bila shaka nadhani ni swala ambalo utakuwa mnaliweza kulizungumzia, kwa maana kuna wakati niliweza kutembea katika moja ya kaunti nikapata hawa health promoters wanafanya kazi kubwa zaidi kiasi ya kwamba wako na vile vifaa vyote ambavyo daktari anakuwa navyo.
Okay.
Yani kama ni masuala mazima kushughulikia mtoto, masuala mazima umepata jeraha, yani wanafanya kila kitu. Na imagine mpaka nikasema hawa wanahitaji
Kwa hivyo wanafaa wapate hata tuseme ile golden, ni golden awards ama gani ile ya rais?
ya rais ile.
At least wao pia aitwe tu.
Waitwe siku moja tu, waitwe katika sherehe.
Unajua watu wengi by the way wanasema kwamba simpendi mtu fulani, lakini hata rais akikuita leo Moha akusalimie tu, niko sure tutakublock status.
Lakini siku za awali bila shaka bunge la kitaifa liliweza kujadili huu mswada kuhusu hawa wahudumu wa afya katika nyanza zile za kule chini, kwamba waweze kuangaliwa kidonge ambacho kitakuwa kinaweza kuamudu katika, sijui kama mswada huo ulikwenda vipi, sijui kama uliweza kupitishwa ama ilikuwa ndio story ziliongelewa alafu ndio story ikapotelea hivyo.
Unajua kuna mambo mengine by the way, I think hata Dami by the way, ukiangalia hata Dami kuhusiana na swala hilo, kuna ile miswada ambayo utapata kwamba inachukua miaka mingi sana, lakini kuna mingine hatutaki kusema ule ambao ulichukua time kidogo hatutaki kuongelea ile, lakini kuna ile mingine ambayo inachukua very long time kuhusiana na masuala hata kiafya hivi.
Unajua kuna mambo mengine wabunge wanapeleka siku mbili tatu pa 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 story. Yani
Kuna njia ambayo wananchi wanaweza suluhisha swala hilo?
Nilikuwa nimeiguzia na ndio maana nikasema ni lazima tupende tusipende, lazima tuweke ile pressure kwa members of county assembly.
Mhm. Okay.
Maanake wao ndio wanaitwa oversight body. Yaani kazi yao ni kukagua hizi mambo na kusikiliza hizi issue zetu kama wananchi, na waweze kututetea na wahakikishe kwamba gavana na timu yake ya maminista wanatekeleza bajeti vizuri.
Mhm. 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 Okay.
Sasa nitakurudisha tena pale. Lazima tuweke ile pressure kwa members of county assembly ndio waweze kufuatilia, na tusisahau tuendelee kupiga kelele, maanake tukinyamaza hao watu watakuwa comfortable sana na waendelee, projects zichukue miaka 10 kuendelea.
Mhm.
Hiyo ni hatia sana. Alafu pia mkaguzi mkuu wa Kenya, yule Auditor General, huwa anaandika ripoti kila mwisho wa mwaka, na hiyo ripoti pia inatuonyesha ni wapi pesa haijatumika vizuri, ni wapi pesa ya wananchi hawakupata, yani ile dhamani ya pesa yao, dhamana ya pesa yao.
Mhm.
Hizi ripoti zote, sheria inatakikana kwamba yule MCA apitie hiyo ripoti, aite yule minister mkubwa wa hiyo sekta, amuulize hizo maswali na waweze kujibu, na kama kuna pesa imepotea wapigwe faini na warudishe. Na tuliweza kuona pia kotini yule minister wa awali Hassan Wario akiwa sports kule, vile walichezea zile pesa za wanariadha, tuliona koti ikiwaambia walipe karibu milioni 100.
Mhm.
Na so pia MCAs wetu lazima wawabane, yani our executive, wawaweke on their toes.
Waweke on toes. Okay.
Na pia mtu akiiba pesa ya umma apelekwe hivyo kotini na irudishwe. Hatujaona kaunti zikifanya hivyo, lakini tumeona kule serikali kuu ikifanyika, na hiyo ni promising sana juu inaonyesha pia kaunti tukiamua tunaweza fanya.
Okay. Na kuna swali moja hapa ambalo msikilizaji anataka uweze kumsaidia kulifahamu ama kulijibu. Anasema kwamba anaitwa Farida kutoka hapa Old Town. Nilikuwa nauliza huyo madamu kwamba kwa nini sasa saa zingine ukisoma Control of Budget report unapata kwamba katika utilization ama exchequer issue the budget was over 100% used or sometimes below 100%. Hatari ya report kama hii ni gani kwa mwananchi wa kawaida?
Nimependelea sana hiyo swali.
Mhm.
Na inanifurahisha sana sana nikisikia wananchi wanapitia hizi ripoti, ni muhimu.
Mhm.
So pale hiyo 100% ndio inatakikana. Ikipita hiyo kuna shida, ikiwa chini kuna shida.
Mhm.
Sasa anasema pale utilization rate kwa mwananchi wa kawaida mwenye haelewi utilization rate ni nini. Hii utilization inaonyesha pesa ambayo county ama hiyo sekta imetumia ukilinganisha na pesa waliopata.
Mhm. Okay.
Sasa ikipita 100% inamaanisha umetumia zaidi ya pesa uliopewa utumie. Na hiyo pesa imetoka wapi? Sana sana hiyo pesa either umeiba kwa sekta ngine, si kuiba labda, acha niseme umeichukua kutoka kwa sekta ngine ukaitumia kwa hii sekta na haifai.
Kama umechukua. Mhm.
Ama pia kuna zile pesa kaunti zinakusanya. Sasa hiyo pesa pia sheria haitakikani wazitumie bila kuziweka kwa akaunti. Lazima iende kwa akaunti na waripoti, leo tumeweza tukakusanya hii pesa kwa parking, hizi kwa zile parks zetu tumekusanya kiwango fulani. Sasa unapata kuna kaunti, kwanza hii kaunti yenu Mombasa County.
Mhm.
Mombasa County kila mwaka kwa miaka 6 iliyopita wamekuwa na hiyo expenditure yao, yani matumizi yao inapita zile fedha wamepewa. Na hiyo ndo maana unaona pia mkaguzi mkuu haizi akawapea ile ripoti safi kwa sababu ya mambo kama haya.
Mhm.
Saa hii kaunti miaka 6 iliyopita wako na hiyo shida ambayo wanatumia matumizi inapita fedha, na hiyo inaonyesha kwamba hizo pesa wanakusanya kama za hospitali, kama za parking, wanazitumia kabla ya kuziweka kwenye akaunti za serikali, na hiyo ni hatia kwa sheria za matumizi ya pesa ya jamii.
Mhm. Kwa hivyo sasa inakuwaje kwamba inafikia kiwango kwamba kuna ile overutilization, lakini tena inafikia kiwango ambacho pesa zimebaki zinarudishwa kivipi sasa?
Kivipi? Kivipi sasa sana sana unaweza pata, si unaelewa kaunti zinapata pesa pia kutoka serikali kuu. Kuna wakati sasa hizo fedha zinachelewa.
Na zinapochelewa basi kaunti hazina muda wa kutosha wa kumaliza zile pesa zote. Labda walikuwa wanatarajia hiyo pesa watapata mwezi wa 4, alafu wakapata hizo pesa mwezi wa 8 ama mwezi wa 9. Hiyo inawabakisha na muda fupi sana ya kuweza kutumia zile pesa. Ndio maana saa zingine unapata pesa iko lakini hawajakuwa na muda wa kutosha. Ngine pia ni lawama ya kaunti, yani wako na poor planning, hawajipangi vizuri. Manake mwaka ukianza lazima wakuwe na ile procurement plan, yani tunanunua nini huu mwaka na tutanunua vipi na tunanunua kwa nani. Sasa unapata sana sana hawajajipanga vizuri, na by the time hizo plans zote zinafanywa mwaka ushakaribia kuisha. Na huwa tunasikia pale mwezi ikikaribia kuisha, mwezi wa 6 wanasema IFMIS inafungwa, IFMIS inafungwa. Yani hiyo ni mahali lazima waeke ripoti zao kabla mwaka uishe. Sasa unapata wanabaki na muda chache sana kwa sababu tena ya poor planning hiyo, kabla watafute contractor, watangaze tenda, watu wa apply, watu wachaguliwe na kazi ianze, unapata wako na very poor planning. So kosa moja ni ya serikali kuu, kosa la pili ni za county.
Za county. Asa kabla niweze kuangalia zile message za WhatsApp, acha niangalie kuna message kama tatu hivi nizikague za Facebook. Naona kuna kijana mmoja hapa, Titorashi Boy anasema anapongeza kipindi nikiwa Magongo, nafuatilia nikiwa na majirani huko Magongo. Al Shifaa moja tu. Ni vizuri pia kusikiza na majirani. Majirani wengine ikifika asubuhi washafunga milango. Asa kuna Ali bin Salifu Ali anasema anapongeza kipindi, alafu Fatma Mary anauliza swali ili sijui tutajibu ama atakuwa out of topic. Anasema salamu alaikum studio, anauliza swali kwa mgeni, Mombasa alijipataje kutoka kokote Northeastern?
Mwamiri kutafuta pesa, hii pesa tutaitafuta hadi Amerika.
Okay. Pesa inabidi unatafuta kila kona by the way. Ukisema ukae kwa nyumba, itakuwa balaa. Asa swali nyingine, Dami, kuna swali nyingine hapa, anaitwa Evans Momanyi kutoka Likoni, anauliza kwamba wakati anasoma ile report, anasoma OG ama ni Office of Control of Budget.
Yes.
Anasema kwamba reports kuna terms nakutana nazo zenye huwa anashindwa kuelewa. Naomba Dami nielimishe maana ya unqualified opinion, qualified opinion na adverse opinion. Na vile vile acha nimuongezee, kuna ile wanahitaji disclaimer opinion, maybe umfanye aweze kuelewa.
Disclaimer of opinion. Yes. Asante sana Evans kwa hiyo swali, na hiyo ni ripoti ya mkaguzi mkuu, Office of the Auditor General. Na Auditor General basi anapitia zile ripoti za pesa za kaunti ndo aweze kusema kwamba hizo pesa zimetumika kisawa na sheria, na pia kama kuna mali anaona kuna wizi hapa inaweza fanyika hii mtindo ukiendelea. Sasa unqualified opinion ndio opinion nzuri sana kupata. Kaunti yenu hapa imepata qualified opinion kwa miaka 6 iliyopita, zote watu wanapata qualified, lakini ripoti nzuri sana ni unqualified report. Hiyo unqualified report kwa watu accountants wanasema kwamba unqualified report inamaanisha hizo ripoti zenye mkaguzi mkuu amepata kutoka kaunti ziko sawa, hakuna mchezo anaona kama umefanyika hapo, na hiyo ripoti inaonyesha kwamba hiyo kaunti mambo yanaendelea vizuri.
Lakini kabla uendelee, sielewi mbona mi najua kitu kizuri ni qualified, kitu kibaya ni unqualified.
Yes.
Sasa inakuwaje hapa kwamba hawajafanya kitu kizuri lakini wamequalify? Unajua wanachanganya mwananchi, ama hiyo ndio mbinu ambayo wanatumia kukoroga mwananchi wa kawaida.
Sasa unajua kila sekta wako na lugha yao. Sasa hiyo inaitwa lugha ya accountants, watu wa pesa. Nadhani wanataka tu kutukula kichwa.
Okay. Hamtaki watu hatuna pesa tuelewe mambo yenu kabisa.
Tuelewe. Sasa hiyo unqualified ndo report nzuri.
Sawa.
Hii qualified pia sio 100% nzuri, lakini pia sio mbaya sana. Yani inamaanisha kwamba kuna mambo mawili matatu yenye mkaguzi mkuu ameona kwamba lazima irekebishwe ndio aweze kusema kwamba hizo ripoti ziko sawa.
Okay.
Sasa tukienda chini ya ile qualified opinion, kuna hiyo adverse opinion. Hiyo adverse opinion inamaanisha kuna maswala mengi sana kwa hiyo ripoti yenye mkaguzi mkuu
Yani wako ICU, ile critical condition.
wako HDU, Yani high dependency unit ndo sasa disclaimer of opinion tuseme wako ICU.
Oh. Okay.
Kwa sababu ile disclaimer of opinion ndo hata mbaya zaidi, kwa sababu hiyo disclaimer of opinion inamaanisha hizo ripoti ni mbovu sana mpaka mkaguzi mkuu ana disclaim. Yani anasema hata sijui nitapeana maoni yangu aje hapa, kwa sababu hizi ripoti ni mbaya, ni mbovu, haina uzito, ndo aweze kukua na uamuzi kuhusu mambo ya pesa ya hiyo county ama ya hiyo entity.
Okay. Okay.
So unqualified ndo nzuri. Adverse na disclaimer ni mahali kaunti zote zinapaswa zijitahidi zitoke hapo, lakini tunaona bado kama kaunti kama 21 hivi bado wako chini kwa adverse na disclaimer of opinion.
Na labda kwa kuuliza tu kwamba kuna kaunti yote ishaipata disclaimer of opinion na hatua gani ilichukuliwa?
Ziko nyingi.
Maanake huwezi pata kwamba hawa wako in a critical condition ama condition ambayo umesema na mkaachiliwa hivyo tu.
Lakini ndo maana mimi huwa nashinda nikilaumu sana MCAs wetu, kwa sababu unaona mkaguzi mkuu by the time anatayarisha hizi ripoti ashamaliza kazi yake.
Okay.
Yani katiba haijampea ile power ya kwenda na kufuatilia watu. Kazi yake tu ni kukagua na kupeana hiyo ripoti. Hizo ripoti zikiwa tayari, sheria sasa inatoka kwa mkono ya mkaguzi mkuu inaingia kwa mkono za MCAs. Sasa hawa MCAs ndo anapaswa apitie zile ripoti, angalie hizo maswala yote mkaguzi mkuu ameziandika pale kwenye hiyo ripoti, ndo waweze kuwaita na idha kuambia warudishe kama kuna pesa zimepotea, kama kuna mtu mwenye bado yuko kwa ofisi aambiwe aende nyumbani ama aekwe on suspension kiasi mkaguzi anaitwa tena afuatilie ndo aonyeshe haswa ni wapi shida ilifanyika.
Okay. Ya, nikiangalia muda wangu naona kidogo tu muda uwezi kutupa kisogo, lakini nitakuwa na kuuliza swali la mwisho.
Oh.
Mi pia niweze kukuruhusu ili ukaweze kuwahi ndege yako usije ukachelewa. Lakini ukifika huko msalimie rubani. Swali la mwisho, financial year ikikaribia kuisha, yule maybe yule mwananchi ambaye amefanyaje, anawezaje jua kwamba pesa imetumika vibaya na atalalamika, atawezaje kujua kwamba pesa imetumika vibaya kulingana na hiyo budget kabla ya mwaka kuisha, atajua vipi?
Aha. Aha. Sasa kuna zile ripoti zenye nimeeleza control of budget huwa anazitayarisha baada ya kila miezi 3. Hii yani kila miezi 3 inaonyesha kwa hizi miezi 3 zilizopita hivi ndio kaunti ilitumia pesa.
Oh, kwa hivyo si mwaka.
Na hiyo ni muhimu kwa sababu hata kabla mwaka uishe, basi mnaweza pale mkafanya upelelezi ndio kaunti iweze kubadilisha jinsi inavyotekeleza bajeti.
Okay.
Lakini pia ile ya mkaguzi mkuu inakuja pale mwaka ukishaisha, anapitia hizi ripoti alafu anasema hapa ndo kuna shida, hapa ndo kuna swala. Ningependa sana watu kama Evans, watu kama wewe Rajab, Evans yule aliyetuuliza swali leo, yule mrembo amesema yuko Old Town Farida, watu kama hawa wenye wako na huo ujuzi.
Evans. Farida.
Maanake hizi ripoti pia umenieleza vizuri, hata matamshi zingine hatuelewi, maanake ni lugha ya wataalamu fulani wa hiyo sekta ya bajeti. Watu kama Farida, Evans, wewe, mimi, wenye tuko na huu ujuzi, tufunze wenzetu, tuwaambie, ndio watu wengi kama wanahamasishwa kuhusu jinsi za masuala za bajeti, then sasa tutaanza kuona wanaweka ile pressure zaidi.
Okay.
Na tuliona kwamba kuweka hii pressure kwa serikali mara nyingi sana inaleta changes, inasaidia sana.
Inasaidia, inasaidia.
So kwangu ni hiyo tu, tusichoke, tuendelee kuweka hatua hapo, tu analyze hizo documents. Kama unaelewa ufunze watu wengine kule Facebook, Twitter, jirani wako huyo mwenye anasikiza na jirani leo, ende uambie bajeti ya sekta ya afya ya hii kaunti haiko kutekelezwa inavyotakikana, na ni lazima kama wananchi tupige kelele, tufanye upelelezi ndio tuweze kupata afya nzuri.
Okay. Na tukimalizia, labda neno lako la mwisho kwa serikali yetu ya kitaifa na kaunti kuhusiana na utumizi mbaya wa fedha ambazo wanapewa.
Hii katiba mpya, sikuwa na Sikuwa na kitambulisho 2010, so sikupiga ile yes no ya katiba, lakini wazazi wangu wananieleza sana, walipigania sana hii katiba mpya, na hii katiba mpya tumeona ikitusaidia sana hata kule national government, serikali kuu ikijaribu kutufinyilia, tunakimbia pale judiciary, judiciary inasimamisha mambo, na tunaona hii katiba ni nzuri sana.
Okay. Inasimamisha.
Na hii katiba imeleta ugatuzi.
Okay.
Ugatuzi ilikuwa inapaswa kunisaidia mimi, wewe na mwananchi yule wa chini kabisa, lakini hatujaona ikifanyika. So langu tu ni moja kwa serikali ya kaunti, tafadhali, tumesema devolution inaleta service delivery karibu na wananchi. Wacha tufanye kila mtu part yake na tufanye kazi ndio enyewe hii ugatuzi ilete ile maendeleo na matumaini enye watu wenye walitayarisha hii katiba hizo miaka 15 iliyopita iweze kuwa na ile mazao enye walitarajia, so waweze kutumia. Alafu tena ya mwisho, tafadhali tukue realistic. Unapata challenge moja hii kaunti iko nayo ni wakipanga fedha zao huwa wana overestimate. Yani kaunti itasema huu mwaka tutaweza kukusanya bilioni 1.5. Sasa unapata wanaweza tu kusanya bilioni 1. Sasa ile 500 million enye hawajapata, nini itafanyikia kwa hizo projects zilikuwa zipate pesa kutoka hiyo milioni 500 enye hawajaweza kukusanya? So inaitwa unrealistic revenue projection.
Okay.
Yani waweze basi kupunguza hiyo confidence, expectation exactly, sikuwe juu sana, maanake wakikosa kupata hiyo pesa ndo tunaona basi mambo kama haya ya maendeleo yanakatizwa.
Ile expectations zikuwe high.
Uwanja moja ilikuwa ichukue mwaka moja, sasa miaka 7 bado tunaifuatilia.
Miaka bado tunafuatilia.
So ndio tukuwe na realistic revenue expectation na MCAs wa hii county waamke tafadhali.
Waamke.
Kuna mambo mingi sana kwa hizi bajeti tunaona tukizikagua, na ni wao pekee wanaweza basi wakatusaidia. Na wananchi, ukikutana na huyo MCA wako kwa barabara, msimamishe, mwambie siku ya mwisho mulidiscuss kwa hiyo county assembly ripoti za mkaguzi mkuu ilikuwa lini.
Ilikuwa lini?
Na waache Senate ndio iko kufanya kazi yao kwa sasa, hawa MCAs basi itabidi pia wao to pull up their socks na wafanye part yao.
Okay. Aya, sawa. Labda kwa yule msikilizaji ambaye hana uwezo wa kukufikia ama kupata namba yako, anaweza kupata kwa ofisi gani ile akaweza kujielimisha zaidi, ama kwenye mitandao? By the way, watu wako online sasa hii. X unajitaje?
X naitwa Darmi Jattani, natumia tu majina zangu pia kule Instagram, kule TikTok, zote natumia tu majina yangu Darmi, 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 alafu ya pili ni Jattani, Jattani.
Na kwa hivyo uko TikTok? Kwa hivyo wanaweza kutafuta mkapiga gumzo kuhusiana na story na bajeti hapa na pale.
Napenda sana kufunza watu mambo ya bajeti.
Okay.
Mnaweza niita hata kama mkutano, mnaweza piga simu ukiwa pale na marafiki zako, hebu tueleze ni nini haswa iko kuendelea kwa hii kaunti yetu. Nitaifanya sana na furaha.
Hata kwa nyumba yangu nikipanga bajeti nikupigie allocation.
Hata lakini uko na uhakika kuna mtu atanichoma?
Sitaki tuingilia others, msikilizaji, dakika zetu zimeweza kutamatika na kurudishia shukrani zangu za dhati kwa wewe ambao umeweza kuwa nasi kuanzia ile mida ya saa 1 hadi kufikia sasa. Nasema thank you so much, kama ndugu zangu wa Faransa wanavyosema merci beaucoup, kwa kuweza kutegea Kenya Magazetini na kuweza kuwa naye Darmi ambaye ameweza kutueleza kwa ukina zaidi kuhusiana na story na bajeti. Sijui kama ulikuwa unafahamu baadhi ya mambo ama ulikuwa tu kama mimi, lakini yote 9 10 wanasema ni vizuri kuwa na ufahamu wa yale masuala ambayo yanazidi kutukia ili usije ukakaa tu kwenye giza. Manake zile allocations zinafanyika, unapata kwamba wana allocate pesa fulani, lakini mwaka unaisha hayafanyiki, zile pesa zaenda wapi? Ndiposa Darmi amekuwa hapa akatuelezea vizuri na akatuelezea zile hatua ambazo tunaweza kuzichukua. Otherwise, kwa sasa sina mengi ila kusema tu bye bye na kuweza kuregesha mikoba kwa wanaspoti ambao wako kwenye chumba kingine cha habari wakiweza kujiandaa kuweza kujiunga nawe muda si mrefu. Nite Rajab Abubakar mkipenda nite le General wa hizi shughuli.